Simulizi Nikipata Nauli. Hii ni sehemu ya pili ya simulizi yetu Nikipata Nauli. Mtunzi wa simulizi hii ni Nasi Shabi, anapatikana kwa mawasiliano ya simu namba 0713 6794 82. Na sauti hii uisikiayo hapa ni ya kwangu Leila Timboya kutokea hapa katika studio za Simulizi Mix zilizopo Kinondoni Studio jijini Dar es Salaam, Tanzania. Waweza kutupata kwa mawasiliano ya simu namba 0677 062 012 ama waweza kusearch YouTube channel Simulizi Mix. Usisahau kutufollow Instagram Simulizi Mix. Na hii ni sehemu ya pili ya Nikipata Nauli. Sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo Jabiri aliingia ndani kumkagua mke wake huku Masumbuko akiwa chini ya kitanda. Je, unajua nini kiliendelea? Basi twende sehemu ya pili nikakujuze ni kipi kiliendelea. Masumbuko aliendelea kujikaza pale chini ya kitanda huku akiumizwa moyoni kutokana na sauti za mahaba kutoka kwa Asha. Alitamani atoke pale chini na aende zake nje, lakini alijiuliza atatokaje tokaje pasipo kushtukiwa kama alikuwepo hapo chumbani. Ilimbidi asubiri mpaka muda ambao Jabiri alimaliza shida zake na kuondoka huku akionekana kuridhika. Asha aliachwa akiwa anatoa ukoromo uliotokana na usingizi. Taratibu Masumbuko alitoa pale chini ya kitanda na alipoibuka juu hakuamini, alimuona Asha akiwa mtupu pale kitandani. Hali hiyo ilimuumiza sana na alichoona ni busara kumfunika binti yule pale kitandani ili kwa yoyote atakayekuja amkute amejifunika. Ama kweli ukiona manyoya ujue tayari ameshaliwa huyo. Haya, sisi wengine tutaendelea kula kwa macho tu, alijisemea Masumbuko, na muda huo alikuwa ananyata kuelekea mlango ulipokuwepo. Taratibu alifungua mlango na pale nje kulikuwa na watu. Aliwaruka na baada ya kufanikiwa kuwaruka alianza safari ya kurudi nyumbani kwao. Asubuhi sauti ya jogoo ilikuwa ikisikika na hiyo iliashiria kuwa kumesha pambazuka. Akiwa njiani, Masumbuko alikumbuka kipindi ambacho alimtamkia Asha kuwa anampenda na binti huyo kulia akiwa kifuani mwa Masumbuko. Hakika alikuwa anarejea nyumbani kwao huku akiwa na maumivu yaliyotokana na mapenzi. Ama kweli mapenzi ni hisia zinazoumiza na huwa hazichoshi kabisa. Aliendelea safari yake Masumbuko mpaka pale alipokaribia kijiji chao. Alishtushwa na vilio vilivyosikika ipasavyo masikioni mwake. Aliposikilia sauti kwa makini, aling'amua kuwa zinatokea nyumbani kwao. Hivyo aliona vyema akimbie na kupata kujua ni kipi kilitokea nyumbani kwao. Hakuamini macho yake mara baada ya kuwaona wazee na vijana wa kijijini hapo wakisaidiana kuweka maturubai. Alijongea taratibu Masumbuko na kuelekea pale alipokuwepo wazee wale na vijana, huku akijipa imani kuwa mama yake ndiyo atakayekuwa amefariki. Macho yake yalianza kudondokwa na machozi, sio tu kwa kuwa amempoteza mama yake, lakini pia kushindwa kutimiza ahadi yake ya kumleta Asha hapo nyumbani na kumfanya kama mkwe. Oh, Masumbuko, ulikuwa wapi usiku wa jana? Maana chumba cha mama yako kiliungua moto na kila tulipokutafuta hatukukuona. Aliongea mzee mmoja hapo kijijini aliyekuwa amevaa kanzu kuukuu hivi. Hakuwa na jibu la kulitoa kwa mzee yule zaidi ya kulia kwa kwikwi Masumbuko. Hakika aliumia sana kwa kumpoteza mama yake mpendwa, na alianza kufikiria juu atakavyoweza kuishi bila mama na vipi atakavyoweza kuitengeneza furaha yake pasipo uwepo wa mama yake. Masumbuko, kwa nini ulikiacha kibatari kikiwa kinawaka kwenye chumba cha dadangu na kuondoka? Masumbuko, kwa nini mwanangu? Tazama, tazama, tayari tumeshampoteza. Tayari tumeshampoteza mama, na kama ulienda kukesha mtoni basi ungezima kibatari. Ona sasa Masumbuko, hatutamuona tena mpendwa wetu. Nimempoteza dadangu kwa uzembe wa damu yake mwenyewe. Alilalamika mama yake mdogo na Masumbuko aliyekuwa anagaragara pale chini huku akiwa analia kwa uchungu.
Masumbuko aliona kweli yeye ndio mwenye makosa na alikumbuka mara ya mwisho kumwaga mama yake kuwa ataenda kumweleza ukweli Asha. Siku moja watakuwa pamoja hapo nyumbani. Wandugu na majirani wapo kijijini walianza kuongezeka pamoja na kupanga taratibu za mazishi. Walipanga kuzika saa 10 ya siku hiyo, huku muda huo ukiwa ni maumivu kwa Masumbuko, muda ambao atakaokuwa anazikwa mama yake ndio muda atakaokuwa anaolewa Asha. Machungu yalimzidi Masumbuko na kujikuta analia pasi na kutoa sauti kutokana na dukuduku alilokuwa nalo la kumpoteza mama yake mzazi na kumkosa Asha. Kulimuumiza sana Masumbuko. Muda ulikimbia, saa 10 ilifika, mashehe waliuswalia mwili wa marehemu mama yake, kisha akaelekea malaloni kwenda kuuzika. Masumbuko aliingia ndani ya kaburi kuhifadhi mwili wa mama yake, huku bado akiendelea kumwaga machozi na kuivuta picha ya ndoa ya Asha. Asha aliamka kitandani na alijikuta akiwa mtupu kama alivyozaliwa. Alipata kumbukumbu ya mwisho kuwa chini ya kitanda alikuwepo Masumbuko, na alipochungulia chini ya kitanda hakumuona Masumbuko. Hakika aliumia sana, alihisi atakuwa amemuumiza vya kutosha Masumbuko. Alivaa nguo zake na kungojea wakubwa wake waje kumuogesha, huku akimgoja muda wa kufunga ndoa na Jabiri. Mida ilikimbia kwa kasi na masaa yakazidi kuyoyoma. Kutamaki ilikuwa ni saa 10. Kila mmoja alikuwa ameshapendeza kungojea ndoa hiyo tu ipite. Asha alivaa na kupendeza, huku mikononi akiwa amechorwa chorwa na kuzidisha kupendeza. Hatimaye muda ulifika. Jabiri pamoja na familia yake walifika kwa ajili ya ndoa. Ndoa ya Asha pamoja na Jabiri ilifanikiwa kupita, huku binti huyo akiwa anamfikiria Masumbuko. Alionyesha tabasamu mbele ya halaiki ya watu, lakini moyoni alijikuta anaumia sana. Siku tatu zilipita mara baada ya kumaliza mazishi ya mama yake Masumbuko sambamba na ndoa ya Asha. Nyumba ilionekana ni kubwa kwa Masumbuko. Alikuwa analia muda wote kana kwamba kifaranga cha kuku kikimlilia mama yake aliyepotea. Muda mwingi alijaribu kujichekesha, lakini kila alipoikumbuka ahadi aliyompa mama yake, hapo ndo alizidi kuumia. Hakika alionekana ni mwenye kuumia sana na aliyekosa hata lepe la usingizi. Alizidi kujiingiza kwenye dimbwi la mawazo juu ya Asha, lakini aliwaza ni vipi atakuwa mume wa Asha, ili hali binti huyo tayari alikuwa ni mke wa mtu. Usiku ulikuwa mrefu sana kwa Masumbuko na mchana ndo ilikuwa balaa. Hakukuwa na mtu wa kumfariji Masumbuko, na kila alipokiangalia kiti alichokuwa anakaa na mama yake, hapo ndo alizidi kuona kama vile ameonewa. Amemkosa mama yake kipenzi, pia amemkosa binti aliyotokea kumpenda sana. Usiku mmoja vishindo vya mguu vilikuwa vikisikika nje. Masumbuko alikuwa macho muda huo na akawa makini kusikiliza ni kitu gani kilikuwa kinakimbia huko nje. Punde alisikia kishindo kile kikiwa kimesogea karibu na mlango wake, huku mtu huyo akiwa anahema sana kwa uoga. Masumbuko alijiamini na kujaribu kunyata kuelekea mlango ulipo. Masumbuko, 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 nifungulie mimi ni Asha. Ilikuwa ni sauti ya Asha, alikuwa na hema na kuomba afunguliwe na Masumbuko. Ulikuwa ni usiku wenye mbalamwezi yenye kung'aa sana, huku milio ya vyura na mabwawa karibu ikisikika pia. Masumbuko alifungua mlango na baada ya kufungua mlango alikutana na Asha aliyemkumbatia Masumbuko na kujikuta akilia kifuani mwa mwanaume huyo. Ulikuwa ni usiku wa saa 6 na Masumbuko alijiuliza juu ya lipi lilimtokea Asha. Lipi lilimtokea Asha usiku huo na alikuwa anatokea wapi? Ni siku ya 3 tu tangu ndoa yake ipite na hata wiki ya kumaliza. Ni kipi kilichokuwa kinamkimbiza na kumliza binti huyo? Ni maswali mengi sana alijiuliza Masumbuko. Aliamua kumkaribisha ndani Asha. Alijaribu kukiwasha kibatari lakini kilizima kutokana na upepo uliokuwa unapita kupitia dirishani. Alijaribu tena kukiwasha kibatari na sasa Asha aliuzuia kwa viganja vyake mpaka pale ulipowaka. Masumbuko alimwangalia Asha na kujikuta wanaangaliana. Kisha Masumbuko alinyanyuka na kwenda kushusha mapanzia. Oh, karibu Asha.
Na vipi, mbona usiku huu mke wa mtu? Aliongea Masumbuko na kumfanya Asha mnyamazishe Masumbuko kwa viganja vya mikono yake. Hakutaka kuona Masumbuko anaendelea kuongea, na alichokifanya binti huyo, alimgeukia Masumbuko kisha kutoa upande wake wa kanga. Maskini alikuwa na majeraha mengi mgongoni Asha. Haikujulikana alitokana na nini, na hapo roho ya huruma ilimuingia Masumbuko. Mwili wa Masumbuko ulisisimka sana na majeraha aliyoyaona, naye alimuumiza ndani kwa ndani. Asha alimgeukia Masumbuko, na hata kifuani na tumboni kwa Asha kulikuwa na majeraha aliyovilia damu. Masumbuko alielekea chupa mafuta taa pamoja na kipande cha nguo. Alimnyunyuzia yale mafuta taa kwenye ile nguo na kuanza kupaka kwenye majeraha yake. Jicho la Asha lilimwangalia Masumbuko kama mwanaume sahihi maishani mwake. Alijikuta uvumilivu unamshinda na kuhitaji kumpatia zawadi kijana huyo, zawadi ya penzi lake. Mwanzoni Masumbuko alionyesha kukataa, lakini baadaye alikubali. Hakuna mtu anayekataa asali bana. Sasa kwa mara ya kwanza Masumbuko aliingia ndani ya uwanja wa mapenzi na binti aliyempenda sana. Alijiona yupo ndani ya ulimwengu mwingine na alifurahia penzi la Asha. Aliyatonesha tena yale majeraha ya Asha yaliyokuwa anayatibu mwenyewe kwa muda mfupi uliopita. Ndani ya muda mchache waliokumbatiana wawili hao na kuupata usingizi. Alfajiri na mapema Asha aliamka na kuandaa kifungua kinywa. Alimwamsha Masumbuko aliyekuwa amechoka kwa usingizi. Mara baada ya kuamka alimpatia kifungua kinywa. Habari alikuwa anaitoa Asha ilimshtua na kumwogopesha Masumbuko aliyeshindwa hata kuendelea kunywa chai. Masumbuko, nakuomba unisaidie kutoroka ndani ya mji huu, kwa kuwa sikukwambia ni kipi kilichokuwa kinanikimbiza, aliongea Asha mara baada ya kumeza funda la mate. Kijana aliyenioa ni mzuri tu machoni, lakini tabia zake ni mbaya, ni mlevi na alikuwa anataka kufanya mapenzi na mimi kinyume cha maumbile. Kila nilipojaribu kumkatalia ndipo nilipoanzisha kupatikana kwa majeraha haya. Alinipiga na chochote kilicho mbele yake, na jana nilimkimbia, na nina imani atakuwa ananitafuta. Na kuomba unisaidie nipate Nakuomba unisaidie Masumbuko, nipate kumwepuka yule chui aliyejivika ngozi ya kondoo. Masumbuko alihitaji kufanya mapenzi hata mbele ya rafiki zake. Nimeshindwa mimi, nahitaji kuondoka, aliongea Asha huku akiwa analia kwa kwikwi. Na maelezo ya binti huyo yalimuumiza sana Masumbuko. Maelezo alikuwa akiyatoa Asha huku akilia kwa kwikwi hakika alimuumiza sana Masumbuko. Alinyanyuka Masumbuko na kuelekea chumbani kwa marehemu mama yake na kutoka na mfuko mkubwa wenye nguo za marehemu mama yake. Alimtaka Asha akaoge na kubadilisha nguo, kisha safari ya kumuondoa binti huyo hapo kijijini iendelee. Alimchagulia magauni yaliyokuwa anapendwa sana na marehemu mama yake na kumwekea pembeni ili atakapotoka kuoga avae nguo zile. Asha alipomaliza kuoga alikuta ameshaandaliwa nguo zile za kuvaa. Alivaa nguo zilizoandaliwa na Masumbuko na zilimkaa kwa kuwa alikuwa amefanana kimwili na mama yake Masumbuko. Gauni ya kitenge ilimpendeza na alipotoka hilo alikujificha. Hakika alikuwa ni binti mzuri sana aliyekuwa na weusi wa asili wa maji ya kunde, mwenye sura ya upole iliyokuwa imepambwa na macho yake madogo. Punde alianza safari ya kuelekea kituo cha mabasi, na baada ya muda mfupi walifika hapo kituoni, huku kila mmoja akimuomba mwenzake ajichunge. Masumbuko alimpakiza Asha ndani ya gari, na huku hakuwa akitamani kuona anamwacha Asha aondoke. Alikubali hata kuonekana amerukwa na akili pale alipomkumbatia Asha na kumbusu kila sehemu. Tangulia jijini Dar es Salaam mpenzi, nina imani utafika huko, na ijapokuwa huna sehemu maalum ya kufikia, ni heri utokomee huko. Najua utakuwa sio kila mwana Dar es Salaam atakuwa na lengo baya na wageni, ila Wapo Wasamaria wema watakao kusaidia na kukupa hifadhi. Nenda mpenzi wangu Asha, nami nikipata nauli nitakuja huko nitimize ahadi yako, ahadi nilomwahidi mama yangu. Aliongea Masumbuko kwa kirefu wakati anamwaga Asha, na muda huo alikuwa anamwangalia tu, wanaangaliana na kila mmoja akionyesha kusononeka kwa umbali utakao kuwepo. Alilifuta chozi lililokuwa linamdondoka Masumbuko binti Asha, huku na yeye akifutwa machozi na Masumbuko. Punde kondakta wa gari hilo lililokuwa linaelekea Dar es Salaam alianza kumwamuru dereva aondoe gari, na hapo aliwatenganisha Asha na Masumbuko. Alimwacha Asha ndani ya gari na kijana huyo alishuka na kusindikiza tu kwa macho gari lile. Machozi nayo hayakujizuia kudondoka machoni mwa Masumbuko aliyebahatika kulionja penzi la Asha kwa usiku mmoja tu pekee. Alilia na Mungu wake juu ya kufika salama huku alipoenda Asha, huku akirejea taratibu kijijini kwao. Kwa mwendo wa polepole alifika nyumbani kwao na alishangazwa kwa kuona mlango upo wazi. Haraka alikimbilia ndani na kabla hajaingia ndani alipata kuzisikia sauti za wanaume zikiongea. Hakujua ni kina nani waliongea ndani bila ruksa yake. Atauzia jera mpuuzi. Kakutwa na ngozi naye ndo mwizi wa nyama. Yaani analala na mke wa mtu. Na sijui atakuwa ameenda wapi. Sasa ama zake ama amba zangu. Na kesi yake napeleka kwa baba. Ilikuwa ni sauti ya Jabiri. Alikuwa anahamaki mara baada ya kuziona nguo za mkewe Asha. Ilimchukiza sana, na pindi alipotoka alikutana macho kwa macho na Masumbuko. Alipiga yowe Jabiri, na punde nyuma nyumba walitoka wanamgambo na askari kanzu hapo kijijini. Walimkamata Masumbuko pamoja na ushahidi wa zile nguo za Asha. Kama ukishindwa kutuambia Asha yuko wapi, hili jua unaoliona leo ndo litakuwa jua lako la mwisho. Hutakuja kuliona tena. Sisi ni watu wazuri kama utatuambia yu wapi Asha, lakini ukiwa kiburi, narudia tena, ukiwa kiburi, sheria yetu itakuangamiza. Ilikuwa ni sauti ya askari mmoja aliyeongea kwa hasira sana. Aliamuru Masumbuko apelekwe kituoni kutoa maelezo juu ya kukutwa na nguo za Asha aliyemtoroka mumewe, huku akichezea kipigo kutoka kwa wanamgambo na askari hao. Walimkokota Masumbuko mpaka kituoni, huku kijana huyo akidai kuwa hajui alipo Asha na wala hakuonana na Asha. Kumbe wapo watu waliomfuatilia Asha aliokuwa anamtoroka mumewe, na walipobaini kuwa ameingia nyumbani kwa Masumbuko, walingoja kukuche ili waje kumchukua mtu wao. Kipigo kiliendelea kumpata Masumbuko, lakini bado alikana kuwa hakumuona Asha. Masumbuko alikubali kuumia, lakini asitaje ni wapi Asha alipoenda. Hakika upendo wa kweli aliokuwa nao Masumbuko kwa Asha ndio ulikuwa ukimuumiza. Ilikuwa ni kipigo juu ya kipigo na walimuumiza sana mpaka pale fahamu zilipompotea. Ilikuwa ni jioni yenye kibaridi kiasi. Alionekana binti akishuka ndani ya gari na kuanza kuangaza huku na huko. Mikononi alibeba kibuyu cha maji na mfuko mkubwa wa rambo uliokuwa na nguo. Haraka haraka alionekana ni mgeni ndani ya jiji hilo, na vijana wa mjini walipomuona wakaanza kumfuatafuata nyuma. Alikuwa ni Asha aliingia ndani ya jiji la Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, na alipoona wanaume watatu wanamfuata nyuma, binti huyo alianza kukimbia na wanaume hao hawakuacha kumfuatilia. Asha aliendelea kuwakimbia wanaume wale watatu, lakini bado alikuwa wanamkimbiza. Hakujua ni kipi walichokuwa wanakihitaji kutoka kwake. Hakuwa anajuana nao, naye ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kukanyaga jijini Dar es Salaam. Hakuwa na yoyote yule aliyekuwa anajuana naye hapo jijini, na alizidi kupatwa na wasiwasi mara baada ya wanaume wale kuendelea kumfuata. Alikuwa ni mwenye kuhema na mapigo yake ya moyo kwenda mbio zaidi. Hakika aliingiwa na hofu na asijue nini afanye. Aliendelea kukimbia kichochoro hadi kichochoro, lakini bado aliendelea kufuatiliwa na vijana wale wa kiume. Hakuogopa kupishana na magari pamoja na pikipiki zilizokuwa zinaenda mbio sana. Alijikuta anapatwa na ajali ya gari ndogo aina ya Treza. Gari hiyo ilimgonga na kumsababishia kupoteza fahamu, huku akiwa amepasuka vibaya usoni. Lilikuwa gari lilikuwa linaendeshwa na kijana Simon. Alionyesha kuchanganyikiwa siku hiyo. Alikuwa amelewa na aliliendesha gari lake kwa mwendo wa kasi ya hali ya juu iliyomsababishia ajali Asha, na punde umati wa watu ulijaa kwenye tukio hilo.
Ameua huyo, mtoeni huyo, mtoeni apate malipo hapa hapa duniani. Zilikuwa ni sauti za watu waliohamaki baada ya kumshuhudia Asha amegongwa na gari. Walisogelea gari la Simon na wapo waliohitaji kulichoma moto na pia wapo waliohitaji kumwadhibu. Asha alipasuka kichwani na damu nyingi zilianza kumtoka. Fahamu ilimpotea huku pembeni yake kukiwa na kibuyu chake cha maji sambamba na mfuko wake wa nguo. Alishuka Simon alikuwa anayumba yumba kutokana na kulewa sana siku hiyo. Aliamua kumbeba Asha na safari yake ilielekea kituo cha polisi ili kusudi tu akapate PF3 kwa lengo la kutibiwa kwa binti huyo. Walifanikiwa kupata PF3 na sasa alikuwa anamwaisha hospitali binti huyo. Mawazo ya kuua pasipo kukusudia alimjia Simon. Kila alipoangalia mwili wa binti huyo alikuwa anapumua kwa mbali sana. Alihitaji kuongeza mwendo wa kasi ya gari lake ili kusudi tu awahi hospitali. Ndani ya dakika chache walipofika hospitalini na haraka haraka madaktari walianza kumpatia huduma Asha. Alionekana kuzidi kuchanganyikiwa Simon na alikuwa anakaa kidogo tu na kusimama, anazunguka huku na huko. Kila daktari alitoka kwenye wodi aliyokuwepo Asha alifuatwa na Simon na kuuliza hali ya mgonjwa wake. Hakika nalo lilizidi kumchanganya. Alijaribu kuleta kumbukumbu ya kile kilichomuumiza na aliamini kuwa neno mapenzi lipo kwa wenzake tu na kwake hakuwa na bahati ya kupendwa. Alivuta picha ya tukio lilomtokea kabla, tukio la kusalitiwa na mpenzi wake aliyempenda na kumwamini sana, aliyemheshimu, na binti huyo hakujali upendo wala heshima na uaminifu aliopewa na Simon. Aliamua kumsaliti kutoka kimapenzi na rafiki wa karibu na Simon. Oh, Risa, I hate you. I hate you, Risa. Aliongea Simon aliyekuwa ameshika kichwa chake huku akiwa amejiinamia. Alihisi kuna mtu amemshika bega na alipoinua macho yake aligongana na macho ya daktari aliyekuwa amempa tiba Asha. Una uhusiano gani na huyu binti? Ni swali alilokutana nalo Simon mara baada ya kuinua uso wake na kutazamana na daktari. Lilikuwa ni swali jepesi, lakini kwa muda huo ilikuwa ni gumu kwa Simon. Hakumjua yule binti ni wapi alipokuwa anatoka na hakuwa na uhusiano naye wowote yule binti. Kijana, mbona unakuwa kimya? Ni mpenzi wako, dada yako, rafiki yako au msichana wa kazi? Aliendelea kuhoji yule daktari. Bado Simon alikuwa kimya. Alifikiria kwa kina cha kumjibu yule dokta, lakini aliona ni kweli aweke ukweli wake wazi kwa dokta yule. Nilimsababishia ajali tu, sina undugu naye, ujamaa na wala uhusiano wowote na yeye, alijibu Simon. Na dokta alimuhitaji kijana huyo kwa mazungumzo ya faragha. Walienda chumba cha daktari na mazungumzo hayo yalimshtua sana Simon. Na hali ya mgonjwa wake haikuwa nzuri na miguu yake ilikuwa imeshtuka na kusababisha kutoweza kutembea kwa miezi michache. Hivyo pia ilizidi kumchanganya sana kwa kuwa hakujua ni vipi ataweza kumhudumia binti huyo hali ya kuwa yeye ni mtu wa mishemishe. Pia alikuwa anaishi mwenyewe. Alikubaliana na dokta juu ya binti huyo kukaa hapo hospitali kwa siku mbili kisha amchukue na kurudi naye nyumbani. Je, unajua ni nini kitaendelea? Basi usisite kuungana nami katika sehemu ya tatu ya simulizi hii. Nikipata nauli nitakuja. Je, ni kipi kilimkuta Masumbuko? Ni uamuzi gani atachukua kijana Simon? Je, baada ya kuzinduka Asha, unajua ni nini kitatokea? Basi usiache kudrop comment yako hapo, bila kusahau kusubscribe na kulike channel yetu ya Simulizi Mix Entertainment. Usisahau kutufollow Instagram Simulizi Mix Entertainment. Tunapatikana Kinondoni Studio, Dar es Salaam. Asante.